Nyie wenye mko vijana. Vijana niko nawaambia leo, kama ilikuwa mpokee Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu kwa leo. Hapana vya kesho, kwa leo. Ilikuwa kuamini Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu. Nani babiana Mungu anawapenda. Mungu ndio mwenye anatuma leo mko hapa. Kama mko wazima hivi leo ni Mungu ndo anatuma mko wazima. Mbona mwa wote mko mnanikimbia? Teresa. Ona, nawaambia hivi mtaamini kwa jina la Yesu. Mupende msipopenda mtaamini kwa jina la Yesu. Mchunge niwaoneshe, mnaniona mimi niko wa muza ama mnaniona mimi kwa modereka? Mbona? Wewe ona, sasa yenyewe niko na ubiri mwa jua wote mzima mko mnaniona. Napita hapa mbele yenu niko naenda na bahubiria habari njema, mimi niko duru mie. Si ba pastor tuko bajinga mbele yenu. Pastor alembe na bahubiria na mko mnasikia. Mpaka Pastor Gabriel anawaambia na mko mnasikia. Bawa. Mekwa leo hapa nani banasemaka mkiingereza it is now ni leo. Leo ndio mnaamini niko nawaambia mtaamini leo. Haya msogee hapa, msogee hapa. Mko mnaniona niko kiwerewere mbele yenu. Tuko tunawahubiria mtoto tuko babumbafu. Ma siwali usiku ja kuprepare maandiko. Ala, nawaambia mtaamini. Mtaamini? Mtaamini? Ale mpige makoti, mpige makoti. Ala, tuko na sufrance si bapasiteri. Nasema kurudia maneno yangu. Kuanzia leo naamini Bwana Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Nitamtumikia jinsi nilivyo kiana. Hapana madistraction baba mbesile mwa. Hapana madistraction. Sawa? Sitaenda na bila nani mwanipatie telefoni yenu. We. Tia. Tia. We, tia. Mko mnaona kama sasa unaona matelefoni yenu. Hii telefoni yenu mimi naibeba tu basi kesho mkie kwa kanisa. Mwenyewe akule kwa kanisa hata apate telefoni yake. Mnasikia? Kesho mkie kwa kanisa mwenye hata kuya naenda yuzisha yake telefoni. Nitayuzisha ilipo kukula sisi tutakula sisi pastor. Ilipo tukule. Tutakula. Mnasikia? Mwache madisikitira kwa muamini kwa mbesile mwe. Ala, mungekatala hapa ningewakata kichwa moya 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 moya. Nafanya zabihu mbinguni. Ningefanya zabihu mbinguni hii saa. Ungeona makali yangu. Niko nawahubiria mchana mzima mko mnasikia mwe. Ala. Ngoje muamini. Hii siku mtaamini kwa mbingu ni leo. Ndio mtaamini. Niko nawaambia mko mnaona ni mza.
Uamini leo, useme neno amen. Ni leo, hakuna vya kesho, ni leo. Na ukatana na wewe tutakukata kichwa. Utaitika. Bwana asifiwe. Naona kama uko mwinjilisti mzuri na ya kukwama, kamata tu. Mtu ananiambia akaseme anakuwa Cape Town, anaenda Dr. Peter Hammond. Asema nenda fasi moja watu wanakatala sana katawale kwa yake akasema everybody come. Watu walikuyaka wote kuokoka. Ulizo ni hili. Yesu ukiokoka vile umeokoka kweli? Ya, kwa sababu wokovu ni moyo. Amen. Na ndio maana kanisa lazima liache huru watu. Kuokoka aokoke. Mwenye hapendi kuokoka asikie naye tu kama si vile. Ndio maana neema, tafadhali. Ndio ni mbali kidogo. Neema kumbuka kwamba ililetwa na Yesu. Sheria ililetwa na nani? Na Musa. Neema ina centre kwa Kristo. Lakini sheria ina centre kwa nani? Kwa nani? Sheria kwa nani? Kwa nani? Unaona? Sheria ina centre kwa wewe. Mie ndaamini, mie ndaamini, mie ndaomba, mie ndapenda. Unaomba mara ngapi kwa siku? Mara 10 kwa siku. Mara yeah. Wengine wanaomba kitanda, Mungu Baba. Yes. Ona lukinyo. Kisha asa aliomba. No, wakati wa neema unaweza kuwa tuna intention sema Bwana nimechoka sana. Bwana nilinde. Nalala. Amen. Nalala.